Basi nisio na mwingi wa maongezi, nafikiri tutaongea kesho, ila leo kazi iendelee. Amen. Mtumishi wa Mungu, nisio na mengi maneno. Ya, karibu. Ya, karibu sana. Karibu.
Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama mbele yako ili kuletea maneno ya uzima kwa siku tatu. Amen. Ninamwamini Mungu atakujenga na atajenga maisha yako wewe kama mtu mmoja, lakini pia atalijenga kanisa lake. Haleluya. Sawa. Tutakuwa tuna somo lenye kichwa nafasi ya utukufu wa Mungu kwenye ustawi wa mwanae au wa mtoto wake. Nafasi ya utukufu wa Mungu kwenye ustawi wa mwana wa Mungu. Nafasi ya utukufu wa Mungu kwenye ustawi wa mwanae au wa kila aliyefanyika mwana kupitia Kristo. Nafasi ya utukufu wa Mungu kwenye ustawi wa kila aliyezaliwa na Mungu au mwana wa Mungu. Nafasi ya utukufu wa Mungu kwenye ustawi wa kila aliyezaliwa na Mungu. Lengo la somo hili ni kukufanya uende kwenye kina cha ziada na Mungu, uongeze mahusiano yako na ushirika na Mungu, ili uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu utakazokutana nazo uko sirini zianze kuyabadilisha maisha yako ya kawaida ya kiuchumi, ndoa, familia, watoto, kila kitu kinachokuzunguka. Kwa hiyo somo hili ukinielewa na kuhakikishia hakuna mtu atakusukuma kuomba. Ukinielewa hakuna mtu atakusukuma kufunga mifungo mifupi na mirefu. Kufunga 7 kavu na ukafanya shughuli zako itakuwa kawaida, 5 kavu safi kabisa. Na sio kwa sababu ni ya kanisa, wewe mwenyewe unafunga 5 kavu. 3 kavu itakuwa ndo watu wanaanzia. Yaani wale wavivu wachanga wachanga 3. Yatakuwa maisha yako ya kawaida, kwa sababu utagundua haujaona utamu wa Mungu hata kidogo. Na utaona kuna viwango ambavyo unaweza ukaenda na Mungu. Sema amen. Kwa hiyo tutajifunza kwa habari ya nafasi ya utukufu wa Mungu kwenye ustawi na mafanikio ya mwana wa Mungu. Kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 10. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 10. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 10. Maneno ya Mungu yanasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Kuna vitu viwili vimetajwa, nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Kwenye maisha haya, kinachofanya mtu aende au mtu apige hatua ni nuru. Jaribu kufikiri kwamba leo jua lisingechomoza na mfumo wa nuru ambao Mungu aliuweka haufanyi kazi. Yani ule usiku wa jana, lile giza la usiku linaendelea na mchana wa leo. Kazi nyingi au shughuli nyingi zingekwama au tusingefanya chochote. Jaribu kufikiri siku moja unaamka unakuta kama ile giza la saa 8 usiku, saa inasoma saa 4 asubuhi, ila ukiangalia nje ni kama saa 8 usiku. Watoto watakwenda shule? Kama ni shule, itabidi serikali itengeneze umeme wa dharura, kila chumba cha darasa kiwe na taa. Unanielewa eh? Kwa sababu watatembeaje gizani? Sasa unamsikia huyu anasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Maana hakuna atakayeenda, hakuna atakayepiga hatua kama hana nuru. Hakuna atakayesogea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kama hakuna nuru. Fanya tu kitu rahisi. Jaribu kufikiri mtu anayetembea usiku eneo ambalo halina mwanga, halina umeme, halina nuru, hakuna mwezi usiku, lakini pia hata kwenye mazingira hakuna Umeme. Wale walioishi miaka kidogo nyuma kabla umeme haujawa kitu cha kawaida, au wametoka vijijini kama mimi, wanaelewa kuna nyakati ambazo kuna giza. Unanielewa? Inabidi mtumie tochi au kitu chochote cha kuweza kufanya uweze kuona hata pa kukanyaga. Kwenye mazingira kama hayo uweze ukapiga hatua. Unanielewa? Kama ni kutembea utakuwa unafanya namna hii. Au jaribu kufikiria umeme umekatika. Tuchukulie mfano hayo sasa hivi mmeshazoea umeme, alafu ghafla saa 2 usiku umeme umekatika. Hata kama nyumba yako unaijua kiasi gani, utapunguza namna unavyotembea kwa sababu ya tahadhari. Nisije nikakanyaga kitu, utakuwa unabahatisha kwa namna moja nyingine, au utakuwa na uhakika kwa sababu ya kutokuwepo kwa mwanga. Kwenye sayansi, hasa somo la fizikia, tulipokuwa shule kidato cha kwanza kabisa, yote aliyefika walau kidato cha kwanza atakumbuka maana mojawapo ya nuru au mwanga. Tulikuwa tunasema light is the form of energy that stimulates the sense of vision. Is the form of energy that stimulates the sense of vision. Yaani kwamba nuru ni nishati, ni nguvu inayowezesha uonaji au uoni. Hakuna atakayeona kama hakuna nuru. Ukimsikia mtu anasema, yani naona giza kabisa, sielewi, sina mbele sina nyuma, sijui nifanye nini, niko gizani. Anaona hivi, wewe ukiangalia kwa haraka uone giza, ila yeye anakuambia yuko. Maana yake kuna aina ya taarifa hana kuhusu analokabiliana nalo, au kuna kitu hajui kuhusu jambo analopambana nalo, ndio maana anasema niko gizani. Unanielewa? Kwa hiyo kumbe nuru ndio inamfanya mtu apige hatua. Ukimwona mtu anapiga hatua kwenye chochote, kuna nuru anayo ambayo anamzidi yule ambaye apige hatua. Nitakupa mfano hai. Ukimwona mtu anafanya biashara na anatoka milioni anakwenda kwenye milioni 10, milioni 10 zinakuwa 50, 50 zinakuwa milioni 100. Sio tu ana neema, sio tu ana kibali cha Mungu, anafahamu biashara kuliko yule mama anayeuza genge ambaye nyanya zinaozea pale. Anafahamu watu wengi anaoshirikiana nao kwenye uzalishaji kuliko yule ambaye anasema si hata wateja wenyewe sipati. Hakuna bahati kwenye maisha. Kila mtu utakayemwona amepiga hatua ana nuru ambayo yule ambaye hajapiga hatua hana. Na ziko aina kadhaa za nuru. Aina mojawapo ya kwanza ya nuru ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni nuru. Ndio maana maandiko yanasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, Zaburi ya 27 mstari wa kwanza. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Lakini Zaburi ya 36 mstari wa 9. Zaburi ya 36 mstari wa 9. Maandiko yanasema kwa maana kwako ziko chemchem za uzima, na katika nuru yako sisi sote tunatiwa nuru. Katika nuru yako sisi sote tunatiwa nuru. Kwa Mungu kuna chemchem za uzima, na katika nuru yake sisi tunatiwa. Aha. Kwa hiyo Mungu ni mmoja kati ya aina ya nuru. Ziko nuru nyingi. Lakini aina mojawapo ya nuru inaitwa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema Mungu ni nuru, wala giza lolote hakuna ndani yake. Je, kusikia hilo andiko? Mungu ni nuru, wala giza lolote hakuna ndani yake. Mungu ni nuru kiasi kwamba hadi ufalme wake unaitwa ufalme wa nuru. Unanielewa? Kwa hiyo kama mtu ana ushirika na Mungu au mahusiano mazuri na Mungu, huyo mtu anatembea gizani hata kama ana tochi. Hata kama ukimwashia jua lote mchana, yuko gizani, ingawa kwa nje inaonekana hakuna kilichoharibika. Kwa sababu uwepo wa Mungu ni moja kati ya nuru zinazoyarahisisha maisha ya mtu. Isaya 58 mstari wa 6 hadi wa 8. Isaya 58 mstari wa 6 hadi wa 8. Isaya 56 mstari wa Isaya 58 samahani mstari wa 6 hadi wa 8. Isaya 58 mstari wa 6 hadi wa 8. Anasema kwa habari ya kufunga. Anasema je, saumu niliyochagua sio hii? Msivunje nira za uovu na nini na nini. Alafu mstari wa 6 anasema ndipo nuru yako itakapotokea mara, na mchana wako kama adhuhuri, na afya yako itatokea mara. Anazungumza faida za kufunga, mojawapo anasema ndipo nuru yako itakapotokea.
Maana yake kumbe huyu mtu anayezungumza kwenye Isaya 58, kabla ya kufunga kulikuwa maisha yalikuwa yanaendelea, ila kuna nuru alikuwa hana. Ndio maana maandiko yanasema baada ya ule, ukianzia mstari wa 3 anasema, je, saumu niliyoichagua sio hii? Hiyo sura yote ya 58 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 8. Ule wa 3 anazungumza kuhusu kufunga. Anasema mnapofunga mnafunga vibaya kwa sababu mnataka mshindane ili mpige ngumi ya uovu. Je, saumu niliyochagua sio hii? Mvunje vifungo vya uovu na nira zisiwepo kwako. Anaendelea anasema uchukue chakula chako mgawie mhitaji na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na kufunga. Alafu anasema mstari wa 6 matokeo. Anasema ndipo nuru yako itakapokuja. Maana yake sasa huyu mtu ambaye anasema ndipo nuru yako itakapokuja, maana yake kama nuru ingekuwepo angesemaje nuru itakapokuja? Maana yake kumbe mtu anaweza akawepo, akawa hai, akawa anaishi lakini hana nuru. Hujanisikia vizuri? Mtu anaweza akawa anaishi kabisa, anafanya biashara lakini hana nuru, anafanya huduma lakini hana nuru, anajaribu kuiendesha ndoa lakini nuru ya kuifanya ndoa iwe mahali pazuri pa kufurahia haipo. Unanisikia vizuri? Haiwezekani Mungu aseme ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Kabla hapo ilikuwa wapi? Kwa hiyo kuna watu wanaishi duniani na hawana nuru. Kuna watu wanaishi duniani na wako gizani, ila kwa nje tunawaona tu amemaliza degree, amemaliza chuo, ametokea familia yenye uwezo, lakini ukiangalia yeye hana uwezo. Baba yake alikuwa tajiri mkubwa hapa, yeye ni maskini mkubwa sasa. Nuru haipo. Ukija kumaliza siku hizi tatu, nuru itakuwa imekuja maishani mwako. Nimesema nuru itakuwa imekuja maishani mwako. Kwa hiyo nimesema maana aina ya kwanza ya nuru ni uwepo wa Mungu. Aina ya pili ya nuru ni maarifa. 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 Nikizungumzia maarifa naongelea taarifa sahihi. Taarifa sahihi kuhusu jambo. Taarifa sahihi kuhusu jambo. Maarifa ni nini? Taarifa sahihi kuhusu jambo. Kila muoaji au muolewaji mwenye taarifa sahihi kuhusu ndoa anafurahia ndoa. Na kila aliyeolewa kwa sababu ni wa kike na ametokea wa kiume amemtaka, atakuwa anaimba haleluya humo ndani. Hujanisikia vizuri? Maarifa ni taarifa sahihi. Na kila eneo la maisha linahitaji uwe na taarifa sahihi kuhusu hilo eneo. Ukiwa na taarifa zisizokuwa sahihi, hilo eneo litakushinda. Hujawahi kuona familia binti anaolewa ameachika yuko nyumbani, dada yake naye ameolewa naye kaachika yuko nyumbani, na huyu watatu naye ameshaolewa naye anakaribia kurudi. Anasema mimi mwanaume hawezi kunikoromea, akijaribu kuinua mkono hivi narudi kwetu, kwani chumba changu hakipo? Hana taarifa sahihi kuhusu ndoa. Angekuwa anajua kwamba ndoa unaolewa na mtu unayemkuta na meno 32 au yaoteshi wewe. Unayakuta tayari ameota. Unamkuta ana mkono mkubwa ambao kukuza wewe. Unamkuta na tabia ambazo kumsaidia kuzijenga, na inabidi ukae naye mpaka aanze kurudi kwenye nafasi yake taratibu. Ndio maana ya kuwa msaidizi. Kama una hizo taarifa unasema kwetu sisi baba afanyagi hivyo kwa mama. Ni baba yako, sio baba yake. Kwa hiyo kama una taarifa sahihi utashindwa tayari. Yaani kabla hujakaa hata mwezi ndio ishakushinda. Imebakia tu siku ya kurudi kwenu. Ndivyo ilivyo hata kwenye biashara hivyo hivyo. Kuna taarifa sahihi kuhusu biashara. Biashara sio mtaji tu. Mwingine anaweza akafikiri nikipata milioni tu tayari mimi ni tajiri. Au milioni kwa au tajiri kwa kuwa na milioni mkononi. Ingekuwa hivyo wote wanaoshinda kamari ndio wangekuwa mabilionea. Lakini mtu anaweza akashinda milioni 10 kamari, mtafute baada ya miezi 6, mtafute baada ya miaka 2, ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu si pesa inayotajirisha mtu, ni taarifa sahihi alizonazo. Nisikilize nikupe mfano. Tajiri namba 1 Tanzania, tukimnyang'anya hela yake yote tukagawia omba omba walioko mitaani, omba omba wote, tukachukua hela yote ya Bakhresa tukawapa. Baada ya miaka 3, sio miaka 3 kwanza, kwa omba omba, baada ya wiki Bakhresa atakuwa amerudisha hela yake na omba omba ni omba omba tena. Kwa wale ambao kidogo wamesoma soma na tu biashara na huwa anakopa kopa kwenye vikoba, au tukiwapa hela ya Bakhresa, baada ya miezi 6 Bakhresa atakuwa amerudisha hela yake, wao wana madeni. Unajua kwa nini? Sio hela iliyomfanya Bakhresa kuwa tajiri, ni taarifa anazofahamu ndo zilizomkuza kuanzia alipoanzia mpaka kufika sasa hivi alivyotanuka. Maskini anaamini yeye ni maskini kwa sababu hana hela. Maskini anaamini yeye ni maskini kwa sababu amezaliwa familia maskini. Maskini anaamini ni maskini kwa sababu CCM inamnyonya. Ndivyo maskini anavyoamini. Maskini ni maskini kwa sababu anaamini baba yake hakumsomesha. Cha ajabu, kuna mzee akuenda hata shule, alikuwa na wake 8 na wote amewapa mashamba na wote wanafuga, ana watoto 42 na wote wamekwenda shule. Unaona kwamba shida sio hela, shida sio elimu, shida sio yote hayo unayafikiria. Shida ni hapa. Unanielewa ninachojaribu kusema? Kwa hiyo moja kati ya nuru, ukiondoa Mungu, Mungu ndo nuru kuu na ndo chanzo cha nuru zote, hata maarifa ni yake. Cha pili ni maarifa. Nuru ya pili ni maarifa. Nuru ya tatu ni watu sahihi. Tunasema huyu mtu ana nuru kwa kuangalia aina ya watu ulionao. Nimesema Mungu ni nuru. Cha pili, maarifa ni nuru. Cha tatu, watu. Mtu mmoja alisema, nioneshe marafiki zako na nitakwambia we ni mtu wa namna gani. Umesikia hiyo sentence? Nionyeshe marafiki zako na nitakwambia we ni mtu wa namna gani. Kwa kizungu, show me your friends and I will tell you who you are. Kama wewe marafiki zako ni wale watu wa kijiweni wanasukuma karata na drafti na wanavuta bangi, hata kama wewe uvuti, wanavuta na sigara, wale ndo unashindaga kijiweni. Yani pale tumekaa tunajadili, yani tangu Yanga impoteze Mayele inahangaika kufunga magoli. Wewe ni kibaka aliyekosa fursa. Wewe ni mwizi mtarajiwa. Wewe ni mtu usiyepaswa kuaminiwa kwa sababu huenda ni mstaarabu kwa sababu hujapata cha kuiba, kwa sababu ya marafiki uliojizungushia. Mithali 13:20 nasema, enenda na wenye hekima nao utakuwa na hekima. Enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Tunaweza tukajua maisha yako yataumia kwa kuangalia watu ulionao, au maisha yako yatachanua kwa kuangalia watu ulionao. Wewe ni mwanamke unasema ndoa yangu haitakufa, wanangu watakuja kuendeleza na wao watakudumu kwenye ndoa, alafu marafiki zako ni walioachika tu, au wote ambao au wanaogombanaga na waume zao, na wewe unasikiliza usiku, mwanaume gani, suruali tu wewe. Alafu asubuhi unasema ila shoga yangu unagombana wewe. Yes, wanaume unajua wanachukulia kirahisi sana, wanatuonaje sisi? Au ndo marafiki zako wanaume? Unajua mwanaume usipomtikisa tikisa ndo wao wanakupa ushauri na unakuja kutikisa wa kwako. Hey, marafiki wana uwezo wa kujenga au kubomoa. Watu uliojikabidhi ukasema hawa ndo watu ambao tunajadiliana mambo ya maisha, wanaweza kujenga au kubomoa. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza 15:33. Wakorintho wa kwanza 15:33. Maandiko yanasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sasa mazungumzo hayafanywi kati ya kuku na mtu. Mazungumzo hayafanywi kati ya bata na mtu au hewa na mtu, ni kati ya mtu na mtu. Ndio maana ya mazungumzo. Akishasikiza mazungumzo maana yake ni zaidi ya mtu mmoja anazungumza na mwingine. Ni kuanzia wawili kwenda juu. Wamekaa eneo wanajadili jambo au wanazungumzia jambo. Kwa hiyo ukishasikia mazungumzo tayari kuna kusanyiko la watu au wawili au zaidi, ndio tayari mazungumzo. Kwa hiyo unasikia mazungumzo mabaya, ili yawe mazungumzo mabaya lazima iwe ni ushirika mbaya, long association. Mtu asiyekuwa sahihi au watu wasiokuwa sahihi uliojizungushia, ndio mnaweza mkazungumza mazungumzo mabaya yanayofanana na aina ya akili mlionayo, aina ya ufahamu mlionayo, aina ya imani mlionayo, aina ya hofu mlionayo, aina ya kushindwa mlikonako. Kwa tunajua kwamba wewe una nuru kwa kuangalia watu ulionao. Zaburi 2:8, Zaburi 2:8, Zaburi 2:8. Samahani, mimi ni mtu wa maandiko mengi na kwa kweli utaandika. Zaburi 2:8. Maandiko yanasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na misho ya nchi kuwa miliki yako. Zaburi 2:8. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na misho ya nchi kuwa nini? Miliki yako. Anaposema mataifa, kwa haraka haraka tumezoea kusema mataifa, nitajie mataifa unayofahamu, Marekani, China. Of course mataifa ni hayo kweli. Tanzania ni taifa. Lakini taifa kwa wale waliopata nafasi ya kwenda hata sekondari kwenye somo la uraia, hata kama sio sekondari, umesoma uraia. Uraia, kwenye uraia tunajua kuna tofauti kati ya nchi na taifa. Nchi ni ardhi, mito, milima, mabonde, misitu, ndo nchi bila watu. Taifa ni hayo yote jumlisha watu. Hakuna watu, hakuna taifa. Kwa ukisikia taifa la Tanzania, maana yake ni vyote jumlisha watu wanaoitwa Tanzania, ndio inaitwa taifa la Tanzania. Ukisema nchi ya Tanzania ni ukiondoa watu ikabaki yenyewe, hiyo ni nchi ya Tanzania. Unanielewa sasa? Kwa anaposema uniombe mataifa, maana yake uniombe watu. Watu ni ombi la muhimu, watu ni hitaji la muhimu. Watu wanainuka kwa sababu ya watu na watu wanashuka kwa sababu ya watu. Watu wanapiga hatua au wanaporomoka kwa sababu ya watu waliojishikanisha nao. Utaangalia maisha yako utagundua aidha kuna mchango chanya wa watu au mchango mbovu wa watu ndio umesababisha uwe hapa. Kwa hiyo watu ni aina nyingine ya nuru. Sasa anasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Achana na nuru sasa, twende kwenye utukufu wa Mungu. Nini maana ya utukufu wa Mungu? Utukufu wa Mungu ni kiwango cha juu cha kujifunua kwa Mungu na uwepo wake kwenye maisha ya mtu. Utukufu wa Mungu ni kiwango cha juu cha kujifunua kwa Mungu na uwepo wake kwenye maisha ya mtu. Utukufu wa Mungu ni kiwango cha juu cha kujifunua kwa Mungu na uwepo wake kwenye maisha ya mtu. Mungu na uwepo wake kwenye maisha ya mtu. Mungu na uwepo wake kwenye maisha ya mtu. Kiwango cha juu cha kujifunua kwa Mungu na watu wake, na Mungu na uwepo wake kwenye maisha ya mtu. Ndio tunasema utukufu wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno, ila hatukuwa tunamuona, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna kitu chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu. Huo uzima ulioko ndani ya neno ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 14, Yohana 1:14 inasema, naye neno alifanyika mwili akaja kwetu, tukauona utukufu. Alipojifunua, yule aliyeumba mbingu na nchi anaitwa neno, alipochukua mwili akaja kwetu, tukauona utukufu. Utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hiyo ni Yohana 1:14. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ni kujifunua kwa Mungu na uwepo wake kwa kiwango cha juu. Utukufu wa Mungu ni kujifunua kwa Mungu na uwepo wake kwa kiwango cha juu. Maana ya pili ya utukufu ni kiwango cha ubora, koma, kiwango cha ubora, koma, nuru, koma, ustawi na mafanikio anachopaswa kuwa nacho mtu kwenye maisha yake kitakachomfanya awe na maana, mwenye matunda, yani matokeo, uzito na ushawishi kwenye kizazi chake na vingine vingi vijavyo. Narudia tena, ni kiwango cha ubora, koma, nuru, koma, ustawi na mafanikio anachopaswa kuwa nacho mtu, anachopaswa kuwa nacho mtu kwenye maisha yake kitakachomfanya awe wa maana, kitakachomfanya awe wa maana, mwenye matunda, kwenye mabano matokeo, mwenye matokeo, mwenye matunda, matokeo, matunda, matokeo, koma, uzito na ushawishi, uzito Na ushawishi kwenye kizazi chake na vizazi vingine vingi vijavyo. Kwenye kizazi chake na vizazi vingine vingi vijavyo. Na kwenye kizazi chake na vingine vingi vijavyo. Naomba turudie pamoja nione kama umeandika. Ni kiwango cha ubora, koma, nuru, koma, ustawi na mafanikio anachopaswa kuwa nacho mtu kwenye maisha yake kitakachomfanya awe wa maana, koma, mwenye matunda au matokeo, koma, mwenye uzito na ushawishi kwenye kizazi chake na vingine vingi vijavyo. Isaya 61 hadi 7, no, Isaya 61 hadi 10 hiyo tuliyosoma. Angalia sasa, nimesema ni kiwango cha ubora, ni kiwango cha nuru na kiwango cha ustawi na mafanikio. Hakuna mwanadamu anayeonekana wa maana kama si bora kwenye jambo fulani, au kama hana nuru ya tofauti kwenye jambo fulani, au kama hana ustawi kwenye jambo fulani, au kama hana mafanikio kwenye jambo fulani. Hivyo vitu vinne ndo vinaamua mtu aitwe wa maana au aitwe mzigo, tatizo. Tunamvumilia, tafanyaje? Mtu akiwa bora kwenye chochote, atake asitake, atakuwa maana pia. Yaani kwa mfano, mwimbaji yeyote maarufu unayemjua ambaye anajua kuimba kwa ustadi, anatunga tungo zinazokwenda, nyie mnajua umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, wote mnaimba huo wimbo huku mjini, ana huenda hata mwenyewe hawajui mnaoimba. Ubora wake kwenye zile nyimbo umewafanya ninyi mjue. Wakisema mnamfahamu Dr. Ipyana, wanaomjua nyosha mkono. Hata kama hujawahi kumuona, umeona kwenye TV unamjua. Ule ubora wake umemfanya awe wa maana. Unanielewa? Angekuwa anafanya nyimbo kwa viwango vya chini, usingemjua wewe. Kuna watu wengine pia wanaimba ila ubora wao uko chini, au wajui, ingawa kipawa ni cha Mungu. Wana kitu kikubwa kutoka kwa Bwana, ila kwa sababu hawana ubora au wajui. Unanielewa eh? Kuna nuru ikiwa juu ya mtu kwenye kile anachokifanya, utake usitake utamjua tu. Na kuna ustawi ukianza kutokea kwenye maisha ya mtu, akaanza kustawi, akaanza kupiga hatua, akifanya vitu vinakwenda, na kuhakikishia hata kama mnamchukia utakuwa unasema baniani mbaya, kiatu chake dawa. Ni kweli simpendi, lakini tuseme uongo, Mungu amemuinua. Ingawa simpendi, lakini hatuwezi kukataa kwamba ana mafanikio. Ustawi unalazimisha watu wakuone wa maana. Mafanikio yanalazimisha watu wakuone wa maana. Kama hujafanikiwa, hata ungewaambia jamani, jamani simniheshimu tu hata kidogo, utaomba heshima wewe. Hilo ukifanikiwa, heshima inakuja yenyewe. Kwenye vikao vya familia, kijana mdogo wa familia mwenye uwezo au fedha au jina au cheo, akichelewa kwenye kikao akajadili, akasema hatuwezi kumsubiria, atafika baada ya masaa mawili, tuendelee. Akifika hawezi kumgombeza, wewe kwa nini umechelewa? Ukujua, ukuwa na taarifa? Amgombezi. Alafu cha pili, wakifika wanasema samani, acha tukwambie tuliojadili. Tulifikiria hili na hili, wewe unaonaje? Mbali ya kwamba alishajadili, sasa wewe unaonaje? Hawamwambii kwa sababu wanampenda, wanamwambia kwa sababu yeye ndo atakayetoa hela, yeye ndo atakayesimamia, yeye ndo atakayefanya viwe halisi. Wao wana mdomo wa kuvijadili, ila kuna mwenye hela ya kusababisha vitokee. Mtu mmoja alisema kwenye kikao cha familia, kama una hela ukajaribu kuongea, anasema anataka kuanzisha vurugu. Tunakujua unataka kuleta vurugu zako. Akiongea ambaye hana akili, imradi ana hela, au ambaye mnajua kabisa ni mjinga, lakini tafanyaje, hela zipo. Sema kama alivyosema kaka, si mnajua sasa watu wenyewe ndo mtu ambaye Mungu ametupa, ndo mfadhili wetu. Mtamuita mzee mdogo wenu. Kwa hiyo kuna kiwango cha ubora, nuru, ustawi na mafanikio ambacho Mungu alikusudia kila mtu awe. Ukitaka kujua iko hivyo, hakuna mwanadamu ambaye wakati amezaliwa huwa anakataliwa. Hakuna.
Hakuna. Yaani kwa mfano binti anaweza akashika mimba nje ya ndoa. Kwenye kushika mimba wiki ya kwanza amegundulika ni mjamzito, wazazi mtagomba. Umetuaibisha, umetuletea aibu. Yaani sisi tunaeleza nini watu? Sisi tutawaambia nini watu? Kanisa litatuonaje? Hizo ni kelele. Subiri azaliwe mjukuu. Utashangaa. Wale waliokuwa na raumu wanarudi na nepi. Wanarudi na tahuro na nini. Hakuna anayekataliwa. Yaani hata angekuwa amezaliwa na kichaa. Huo ndio utaratibu ambao Mungu aliuweka. Kwa nini huku uzeheni na ukubwani unakataliwa? Kuna mambo yamekutokea yaliyoiua nuru, yaliyoua utukufu. Mtoto akizaliwa anakuwa na utukufu wote kwa sababu hajajichanganya, hajafanya ujinga wowote. Si nikuelezeje. Ndio maana utashangaa watu wanakuja na hera kumletea. Hii utamwandalia mtoto kichote. Hii utamnunulia hata kanguo. Hii muhusika hata asikii, hata ajui kama Mama Pendo alinileteaga zawadi. Ukitaka kuelewa vizuri, Yesu alipozaliwa, maandiko yanasema majusi wa mashariki waliiona nyota upande wa mashariki. Sasa mimi siongelei nyota kama wale watu wapiga ramli. Ila utake usitake, kila mtu akizaliwa kuna kitu huwa kinaonekana rohoni ya kwamba huyu ni wa maana au huyu kaja kuzurura. Japokuwa wakati wa kuzaliwa hakuna ambaye hana nuru. Nuru zinazidiana ukubwa tu, zinazidiana ukubwa. Ila kila mmoja ana nuru. Sasa bahati mbaya wewe umezaliwa na kanuru kadogo, alafu uendelee na maisha ya ajabu huku duniani, mara dhambi manini, umepigwa na kila kimbunga, hata hapo kadogo kanaisha. Sasa Yesu amezaliwa ana hili wala lile. Mamajusi wa mashariki, wale mamajusi wa mashariki ni wachawi, ni wasoma nyota, sio manabii, sio mitume, sio waonaji, ni watu wa kuzimu kwa lugha nyepesi, ni waabudu shetani, ila wenye ufahamu wa nyota na mambo yanayoendelea rohoni. Kwa hiyo siku Yesu amezaliwa ilionekana nyota ya tofauti. Kwa hiyo mwingine raia wa kawaida ataweza kusema tu kuna nyota tumeona leo, kuna kanyota kametokea ambako hajawahi kaona leo anga, au ilikuwepo tu ilikuwa inafunikwa na mawingu nini. Kumbe kuna alama ziko hata hewani ambazo zinazungumza vitu vinavyoendelea duniani. Ila sasa sisi kwa sababu hatujui. Kwa hiyo watu walisema tumeona nyota upande wa mashariki, amezaliwa mfalme. Kwa sababu wanajua akizaliwa mfalme hawezi kuzaliwa uswahilini. Kwenye utawala wa kifalme, mfalme ndo anazaa mfalme, sio raia wa kawaida anazaa mfalme. Hiyo haipo. Kwa hiyo alipoona amezaliwa mfalme, moja kwa moja break yao ya kwanza Ikulu kwa Herode. Samani mzee Herode, umepata mtoto nini? Asa hapana, mimi sizai tena. Mimi wake zangu hawazai. Sina mtoto mchanga. Samani, una kijana wako amepata mtoto? Akasema, mimi kwa familia hii yote hatuna mtoto. Sema hapana, sisi hatuwezi kuwa tumekosea. Unakumbuka alipozaliwa mtoto wako fulani tulikuja hapa tukasema amezaliwa mfalme. Sasa kama vile vile ndivyo ambavyo pia tumeona tena leo. Akasema, kweli. Basi nendeni mkapeleleze. Mkimuona mje mniambie na mimi nimsujudie. Si mnakumbuka hiyo habari? Kumbe kuna nuru ambayo kila mtu akizaliwa kabla hajajichanganya na dhambi, kabla hajajichanganya na uchafu mwingi ulioko duniani na mifumo ya dunia hii inayoharibu watu, kila mmoja huwa anayo. Ndio hapo kadogo ambako kanasababisha watu waje kukuletea zawadi na nini. Ulipojifungua watu walikuja kumuona mtoto. Ayo. Na mwishoni mtu anapoondoka duniani kule mwishoni, kama aliitunza nuru yake na akafanya ikazalisha matokeo, mwishoni huwa watu pia wanakusanyika kwa wingi kumzika. Tena huenda kuliko hata waliokuja kumtembelea alipozaliwa. Unanisikia? Na kama nuru ilififia huko njiani, ndio unasikia, unakuja kusikia, ilibidi azikwe tu na halmashauri. Walitafuta ndugu zake wakawakosa, ikabidi serikali imzike kwenye makaburi ya serikali. Hao nao walikuja duniani ila nuru yao haikuwepo. Unaweza kukuta alipigwa risasi, majambazi waliuawa, Njoo mtambue ndugu zenu. Hakuna aliyekuja kumtambua. Inabidi tumzike sasa, siozee hapa. Huyo naye alizaliwa na mzazi na akapewa zawadi, ila mwishoni hakumaliza vizuri kwa sababu nuru iliondoka. Kama nuru inaweza ikaja, wewe na waka nuru inaweza ikaondoka. Si ndio maana nasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako ime. Kumbe aina hii ya nuru ni kiumbe. Ndio maana inaweza ikaja, nuru yako imekuja. Kitu kinachoweza kuja kina uwezo wa kutembea, sio? Maana pia kinaweza kikamwacha mtu. Ndio maana nazungumza hivi kwa jinsi ya rohoni ya kwamba kama kuna nuru ilikuwa imeondoka kwenye maisha yako, Bwana Yesu anairejeza. Nakwambia kama kuna nuru ilikuwa imeondoka kwenye uzao wako, Bwana Yesu anairejeza. Chochote ambacho kingekufanya wewe na uzao wako muwe watu wa maana kinarudi. Labda niseme haraka haraka mambo kadhaa. Nuru zinazidiana au tuseme utukufu wa Mungu unazidiana viwango. Utukufu wa Mungu unazidiana viwango. Kuna viwango kama vinne kwa mjibu wa neno vya nuru. Viwango kama vinne. Iko Wakorinto wa kwanza 15:41. Wakorinto wa kwanza 15:41. Wakorinto wa kwanza 15:41. Wakorinto wa kwanza 15:41. Maneno ya Bwana Yesu au maneno ya Paulo yanasema hivi: kuna aina tofauti za utukufu. Huko sijajua ametumia neno gani la Kiswahili. Nafikiri sio ni adhama, ni nini? Kuna aina tofauti za nini amesema? Aliyefika Wakorinto wa kwanza 15:41. Amesema kuna aina tofauti za? Hakuna aliyefika. Fahari, fahari. Ametumia neno fahari. Tulia hapo hapo nikupe ufunuo. Kwa kizungu hajatumia neno fahari. Kwa kizungu ametumia neno glory, yani utukufu. There are different kinds of glory. Kwa Kiswahili amesema kuna fahari za namna tofauti. Kumbe unagundua mtu hawezi kuwa na ufahari kwenye maisha zaidi ya ufahari alionao rohoni. Na huo ufahari ndio tunasema nuru au mng'ao alionao rohoni. Ukiona maisha yanakupiga, usihangaike na maisha, rudi tena huko juu. Mwambie Bwana, kama nuru yako ilikuwa imeondoka kwenye maisha yangu irudi. Kama nilikuwa natembea gizani, Bwana nisaidie. Kwenye kitabu cha Mika 7:7, Mika 7:7, Mika 7:7, Mika 7:7. Alitungia wimbo dada yetu mmoja anaitwa Upendo Nkone. Usifurahi juu yangu, he adui yangu, nipatapo na shida, mengine mengine. Ila pale inasema hivi, usifurahi juu yangu, e adui yangu, kwa maana niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu. Mpaka adui yake afurahi, unakuja kugundua kwamba giza sio giza kama linavyoitwa. Anasema usifurahi adui yangu, usifurahi juu yangu, niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu. Niwapo gizani. Kwa hiyo maana yake, ina maana giza likija kwenye maisha ya mtu, adui zake watafurahi. Nini kinatokea hadi wafurahi? Maana yake vitu vinaanza kutokwenda. Au kama alikuwa juu anaporomoka, kama alikuwa anafanya vizuri anaanza kufanya vibaya. Huo ni ushahidi ya kwamba giza limefika. Na hayo mambo yakianza kutokea, Biblia inasema adui zake wanaanza kufurahi. Lakini huyu mtu anamtahadharisha, anamwambia, wewe usifikiri mimi tumaini langu ni hivyo vitu au hayo mambo ambayo yalikuwa mazuri ambayo wewe yanakufurahisha kwamba yananiharibikia. Usichokijua Bwana ni nuru yangu. Kwa hiyo maana yake Bwana anaweza akafanya tena. Bwana anaweza akanipa nuru endapo nuru ya kwanza ikafifia. Bwana anaweza akanisimamisha kama kile kilichokuwa nakitegemea kiondoka. Na ndani ya siku hizi tatu Bwana atafanya. Narudia tena, Bwana atafanya. Acha niwape siri. Unajua mambo ya rohoni sio magumu, lakini pia yanahitaji ufahamu. Kwa mfano, mganga wa kienyeji anakuwa anampigia mtu ramli, tawile, itikia wewe, nikiwa nasema wewe sema tawile, nikiwa nasema wewe sema tawile. Sasa sisi kiwa tunasema hivi, ndani ya siku hizi tatu itakuwa hivi. Ukisema amen, maana yake na iwe.
Sasa ndo tawire yetu na sisi tuko kwenye kiringe hapa. Usishangae baada ya leo ukashangaa yule mtu aliyesema nenda kokote sikupi hela, anakutafuta anakuambia chukua hela yako, mimi nimechoka kudhulumu. Ndo tawire imefanya kazi. Maandiko yanasema Bwana alipogeuza mateka wa Sayuni, alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Zaburi ya 126 mstari wa 3. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo vinywa vyetu vilipojaa kelele za shangwe. Ndipo mataifa waliposema Mungu wao amewafanyia mambo ya ajabu. Hiyo ni Zaburi ya 126:3. Kumbe Mungu anaweza akafanya kitu kama ndoto. Mambo kadhaa ambayo unapaswa kuyajua kuhusu ndoto. Jambo la kwanza, haujipangii ndoto. Si ndio? Maana yake ndoto inakuvamia. Iwe nzuri iwe mbaya, inakuja bila ruhusa yako. Kwa hiyo maandiko yanasema Bwana alipowarejeza mateka Sayuni tulikuwa kama waotao. Kumbe inaweza ikakutokea ghafla bila maandalizi yako. Na ndivyo itakavyokutokea ndani ya siku hizi tatu. Lakini jambo la pili kuhusu ndoto, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni tulikuwa kama waotao. Maana yake kuna vitu ambavyo kwenye ndoto unaweza ukawa navyo ila kwenye maisha hauna. Si sawa? Umewahi kuota unaokota hela, unaota hela, unaokota, unaokota hela haziishi, alafu ghafla ukashtuka ukakuta kitandani na hauna hata 100. Maana yake kwenye ndoto kuna uwezekano wa kuwa tajiri wakati mwilini hauna. Kwenye ndoto unaweza ukaota ulikuwa kwenye nyumba nzuri, ila ukija huku hauna hata kiwanja. Anaposema Bwana alipogeuza uteka wa Sayuni tulikuwa kama waotao ndoto, maana yake mazuri ya kwenye ndoto yanaweza kutokea kwenye uhalisia endapo Bwana atahusika. Umeelewa sasa eh? Na ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Haijawahi kutokea Mungu akatuma mtumishi wake kama si wa uongo, alafu maisha ya watu yakabaki kama yalivyo. Narudia tena, haijawahi kutokea Mungu atume mtumishi wake kama si wa uongo, si tapeli, alafu maisha ya mtu yakabaki yalivyo. Kwa hiyo nakuhakikishia Mungu atafanya jambo kwako ndani ya siku hizi tatu. Haya, anasema ziko fahari za aina tofauti. Kuna fahari ya jua, kuna fahari ya mwezi na kuna fahari ya nyota. Alafu anasema hata kwa nyota zenyewe hazilingani, ziko tofauti tofauti. Si umeona hilo andiko eh? Sasa jua ndo tunaita mwanga mkubwa. Kama unakumbuka wakati wa uumbaji, Mungu akaweka mwanga mkubwa utawale mchana, na huo mwanga akauita jua. Nakumbuka kwenye Mwanzo moja. Mwanzo moja. Alafu akasema akaumba mwanga mwingine mdogo utawale, akauita mwezi. Baada ya hapo akaumba nyota za mbinguni. Anasema jeshi la mbinguni likakamilika. Si mnakumbuka? Sasa mwisho wa siku, baada ya kuumba jua, mwezi na nyota, alisema, Biblia inasema Mungu akaona ya kuwa ni vema. Si ndio? Alafu Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Kwa hiyo maana yake mema yamefichwa ndani ya nuru. Kama nuru ni njema, maana yake giza si jema. Na kama nuru ni njema, maana yake mema yote yameshikanishwa na nuru. Ndio maana hakuna atakayekuwa bora zaidi ya nuru aliyobeba. Umenisikia vizuri? Hakuna atakayekuwa bora zaidi ya nuru. Acha nikupe mfano hai, ingawa mbeleni tutazungumza vizuri tena kwa sababu ya muda tunakimbizana hiyo nusu iliyobaki. Aha. Luka sura ya 9 mstari wa 28 hadi 35. Luka 9 mstari wa 28 hadi 35. Hii ni habari ambayo baada ya muda Yesu aliwachukua wanafunzi wake akaenda nao mlimani kuomba. Sema kuomba. Sema tena kuomba. Aha. Aliwachukua nani na nani? Petro, Yohana na Yakobo. Akaenda nao mlimani kuomba. Biblia inasema alipokuwa Akisali, alipokuwa akidumu kuomba, ghafla sura ya uso wake ikafanyaje? Ikabadilika. Alafu na mavazi yake yakang'aa, uso wake ukageuka, mavazi yake yakang'aa, uso wake ukawa kama jua, mavazi yakametameta. Unanisikia vizuri eh? Alafu kingine kikatokea, wakamtokea Musa na Elia, wakaanza kuzungumza naye kuhusu kifo chake kitakachokwenda kutokea Yerusalemu. Alafu wanafunzi walikuwa wamelala, wakati wanatoka toka usingizini, ndo akina Elia wanaishiria, wameshamaliza story, wameondoka. Akina Elia wanaondoka hivi, ndo akina Petro Elia yule, Musa yule, hao wakaondoka. Alafu likatokea wingu likamfunika Yesu. Wingu sio la mvua, wingu, utukufu wa Mungu. Alafu sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa. Sasa nitakuonesha mambo ya ajabu yaliyotokea. Ukisoma vizuri hapo mpaka mwisho utaona neno utukufu lipo hapo. Angalia vizuri kwenye mstari niliyokusomea. Mstari wa ngapi hasa ambao na neno utukufu? Biblia inasema wakauona utukufu wake. Ni wangapi? Sikusikii? Wa 30? 30 na 31 ambao kuna neno utukufu. 30 na ni 31. 31 na 32. 31 ipo. Haya, nisomee 31. Aha, wale Musa na Elia walionekana. Aha. Lakini cha pili 32 sasa. Inasemaje 32? Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliona utukufu wake, utukufu wa Yesu. Kwa hiyo utukufu haukuwa wa wale wawili, utukufu ulikuwa wa nani? Wa Yesu. Na hao wawili nao wakafaidika na mng'ao wa Yesu. Umenielewa? Kwa hiyo hao walipoamka walikuta Yesu anang'aa. Ule kule kung'aa, kule kubadilika sura, kule kubadilika mavazi ndio kunaitwa utukufu. Sasa nataka unisikilize vizuri tunapoendelea kumalizia ili niombee wagonjwa. Jambo la kwanza ambalo naliona kwenye hiyo habari, hakuna atakayekuwa na utukufu kama atawekeza maisha yake kwenye kuomba. Hakuna atakayekuwa na utukufu kama hatawekeza maisha yake kwenye kuomba. Hakuna atakayekuwa na utukufu kama hatawekeza maisha yake kwenye maombi. Yesu alikuwa mtu wa milimani maombi, na alikuwa akienda kuomba aombi nusu saa akalala. Alipokuwa akidumu kusali, sala kwanza, sala pili, sala tatu, huenda ile ilikuwa ni sala sita labda. Alipokuwa haachi kuomba, anaendelea kuomba hata kama haoni matokeo, anaendelea kuomba hata kama vitu havibadiliki, anaendelea kuomba. Wale wasioacha kuomba ndo ambao mwisho wa siku utukufu wa Mungu unakuja kwenye maisha yao na kubadilisha hali zao. Moja kati ya vitu vimefanya kanisa la siku za mwisho na warokole wa siku hizi wasio na matokeo, shetani anawashambulia kwenye matokeo. Unaomba unaona hakuna kinachobadilika, unaomba unaona hakuna kinachogeuka, unakata tamaa ya kuomba. Unapokata tamaa ya kuomba haujui kanuni. Alipokuwa akidumu kusali, sio alipoacha, alipokuwa akidumu aachi, anaendelea. Alioanza kuomba nao wamekata tamaa, yeye akata tamaa. Petro na Yohana ni mfano wa waombaji waliokata tamaa, au waombaji ambao mambo yakichelewa kutokea wanaacha, wanalala. Kulala ni kuacha kuomba, kulala ni kuacha Kutafuta Bwana kama ulivyokuwa ukifanya ulipokuwa umeokoka. Ulipookoka miezi 6 iliyopita ulikuwa ukosi mifungo. Jumatano ya maombi ya EAGT haukosi. Mikesha ikipangwa ukosi. Ibada wa kwanza kufika. Saa 3 kamili maombi ushafika. Sasa hivi umemzoea Mungu. Baada ya miaka 2 ya kuwa mshirika, unachelewa ibada. Ibada ikichelewa unaweza ukatoka nje ukaondoka. Alafu unasema sielewi, mimi nampenda Mungu, mbona mambo hayabadiliki? Hakuna Mungu anayebadilisha maisha ya mtu asiyedumu, mtu asiyeendelea kufanya vitu sahihi. Yesu alipoendelea kufanya wakati wenzake wamelala, ndo ghafla uso wake ukabadilika. Unanielewa eh? Uso wake haukubadilika akiwa amelala. Waliolala uso wao haukubadilika. Waliolala mavazi yao hayakugeuka. Ni Yesu aliyebaki macho, ni Yesu aliyebaki akiomba, ndo ambaye mambo yake yalibadilika. Nimekuja kutangazia, kama hautaacha wakati wengine wanaacha, kama hautapunguza viwango vya maombi wakati wengine wanaacha, Bwana atakutokea. Utukufu wa Mungu utaonekana kwenye maisha yako. Utukufu wa Mungu utaonekana kwenye uzao wako. Yaliyokuwa mabaya yatageuka. Sema amen. Maana ya jambo la pili lililoko pale, mbali ya Yesu kubaki akidumu kuomba, tunaona msisitizo wa kuendelea kufanya jambo sahihi hata kama wengine hawafanyi. Watu watatu wamelala, umebaki peke yako, inakupa moyo wa kusema Bwana tutaendelea tena wakiamka. Lakini Yesu anajua maisha ni ya mtu binafsi. Usije ukamwiga mtu. Usije ukasema huyu mama fulani ndo alinileta kanisani, yeye haji. Yeye kama haji muache aendelee na dunia. Yeye kama ameanza kumzoelea Mungu, muache yeye aendelee. Kwa sababu mwisho wa siku maisha ni yako. Wakati utukufu wa Mungu unakuja, au kuwafuata waliolala, ulimfuata aliyekuwa anaendelea peke yake. Maana yake kwa Mungu hakuna wengi wape. Kwa Mungu hakuna kura za maoni. Kwa Mungu kuna anayekutwa anafanya jambo sahihi. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo endelea kufanya mambo sahihi. Uwe mwaminifu wa ibada. Endelea kutoa, endelea kujitoa, endelea kutafuta Mungu. Ukisikia siku ya kina mama wai, mkiambiwa hakikisha unashuhudia, shuhudia. Karibisha wageni, leta wageni, fanya kila kitu kama uko peke yako kanisani. Alafu Mungu anapotokea ili kugeuza maisha ya watu, atakayegeuka uso wake ni wewe peke yako. Utasikia wengine wanakuambia ndio maana shuhuda huwa sio za wote. Utasikia mtu anasema Mungu ameniponya, sio Mungu ametuponya. Utasikia mwanangu amenijengea, sio wanetu wametujengea. Shuhuda huwa sio za jumla. Anayetaka ushuhuda huwa anaupigania. Anayetaka badiliko huwa analipigania. Anayetaka mambo yaendelee kama yalivyo huwa analala. Unanisikia vizuri? Anayetaka mambo yaendelee kama yalivyo huwa analala. Petro, Yohana na Yakobo maisha yao yalibaki kama yalivyokuwa. Aliyekuwa akiomba. Wengi wanaweza kusema ni Yesu tu ndo alitukuzwa. Na kuhakikishia Petro na Yohana nao wangekutwa na wao wanasindikiza, na kuambia hata wao wangebadilika uso. Kilichombadilisha Yesu uso sio kuwa Yesu. Kilichombadilisha Yesu uso ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu uliomshukia. Maandiko yanasema walipouona utukufu wake. Ule mstari wa 32. Walipouona utukufu, maana yake hata wao wangekuwa wamekutwa, wangekuwa na utukufu wao. Ila huo mgao uliwapita kwa sababu walikutwa hawako kwenye zamu. Wakati Mungu anatembea akawakosa wao. Aliyekutwa ndo aliyeng'aa. Aliyekutwa ndo aliyebadilika. Na kuombea Yesu anapotembelea Shekinah akukute ukiwa macho kwa jina la Yesu. Yesu anapopita kuwapa watu viwanja akukute ukiwa macho kwa jina la Yesu. Yesu anapopita kugeuza historia za watoto wa watu akukute ukiwa macho kwa jina la Yesu. Issue ni Yesu akukute macho. Kwenye Luka sura ya 18 maandiko yanasema Yesu alisema, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani?
Luka 18 mstari wa 8. Je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Maana yake Yesu amegundua kwamba siku tunazoishi watu watakuwa wanashusha viwango, watu watakuwa wanaporomoka, watu watakuwa wanaacha mambo sahihi. Ikabidi aseme tu waziwazi, je, mwana wa Adamu atakapokuja jamani ataikuta imani? Atakuta akina mama wanaomba wenyewe au mpaka watangaziwe? Atakuta watu wana mifungo yao au wanasubiri ule wa kuanzia mwaka tu wa Januari? Je, ataikuta imani? Atakuta unalisoma neno na kuliishi au unasubiri Jumapili mpaka Jumapili kama Mkristo jina? Haya, tuendelee kidogo. Jambo lingine, uso kubadilika. Uso kubadilika. Nisikilize watu wa Mungu, uso wa mtu na uso wa mtu havifanani. Uso wa mtu na uso wa mtu. Ndio maana mmoja anaweza akasema mimi nahisi na roho ya ukataliwa, au mimi nashindwa kuelewa, kila mtu ananikataa. Yaani mimi kila mtu tunaanza vizuri, lakini baada ya muda ananiacha. Yaani tunaweza tukapanga vizuri halafu anageuka. Shida sio wewe, ni uso wako. Na kuna mtu akifika mahali hata kama watu hawamjui, kila mtu anataka kumfahamu. Samahani kaka, umetoka wapi? Samahani, za huko ulikotoka. Hata kama hajawasalimia wao wanaanza kumsalimia. Kuna uso na uso. Kuna uso na uso. Yeyote atakayeanza kuomba kibali chake kitapanda. Ndio maana ya uso kung'aa. Kibali, kupokelewa, kusikilizwa, kuaminiwa. Unataka kuwa na kibali? Rudi tena kwenye magoti, anza kuomba. Unataka kuaminiwa na watu. Mtu akwambie ninakuona una kagenge kadogo, kila nikipita hapa naona bidii yako, ninaona nikupe milioni na milioni tu hapo, wewe fanya, ukiizalisha utanipa, hata isipozaliwa basi potelea mbali, nimeona bidii yako tu. Mimi sijaokoka sikujui, lakini huwa napita hapa naona bidii yako tu. He? Unifahamu, umeona tu bidii yangu, umeionaje? Kuna mambo kama haya huwa yanatokea. Unapozidi kumtafuta Mungu kuna vitu vya ajabu vitaanza kutokea. Acha nikupe mfano. Mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 29, tarehe 28 nilikuwa ninaongea na mke wangu chumbani pale, tumekaa tunaongea, amekaa chini anajisomea neno. Mke wangu anapenda kusoma na Biblia za namna tofauti tofauti. Anajisomea. Akasema ila inabidi mwaka huu tumuombe Mungu atupe gari. Nikasema mimi sikuwa na gari. Tumuombe Mungu atupe gari. Nikasema na mimi nahisi moyoni mwangu muda umefika, mpaka mwezi wa 4 tutakuwa na gari. Akasema amen. Unajua mke wangu ni mke wangu, lakini mimi anajua ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo akusema umesema point mme wangu. Alijua mtu wa Mungu kaongea, kwa hiyo akasema amen. Amemaliza amen, masaa 4 mbele mtu mmoja akanitumia milioni 10 kwenye account. Alafu akaniandikia message, nimetuma milioni 10 kwenye CRDB yako, ninataka nasikia uwe na gari. Kumbuka kuna mtu amesema amen dakika chache zilizopita. Zikaingia milioni 10. Aha. Haya, nikasema asante. Akasema nimeona nikutumie kabisa nisije nikaitumia au nikaila. Kumbe hii hela ilikuwepo. Ila mtu alikuwa ameikaria tu, hela yangu imekaa. Haya, tukakaa kidogo. Kesho nikawa nataka kuangalia kitu fulani nitoe hela kwenye account. Nikakuta ziko milioni 15, maana yake imeongezeka 5. Nikasema ni nini hiki? Kwa nikatoa hela, nikafikiri tu ni za watu wengine sadaka sadaka, nikatoa kwenye account yangu. Nikatoa hela kiasi. Jumatatu yake akaniambia nimekutumia milioni 15. Jana nilituma 5, zimekuwa 15. Ninaomba uchukue hiyo 15 umtumie mtu fulani ili akuangalizie gari. Sasa kumbuka nimeipunguza ile hela. Mimi nilikuwa najua amenipa 10. Sasa zimeongezeka 5, najua tu labda ni watu wengine wameniwekea. He, anasema ilikuwa ya kwangu. Sasa namrudishiaje, namtumiaje mtu hela pungufu? Nikawa najizungusha zungusha jizungusha zungusha. Nikamwambia nitaituma, nitaituma.
Mwisho wa siku jioni nikawa nimekamilisha yote. Lakini nikamwambia anayetaka kuangalia gari ni nani? Akasema kuna mtu fulani anataka kuangalia gari, anajua magari. Nikamwambia hapana, kuna dereva mzuri kanisani ambaye huwa ananiendesha hata mimi nikiwa nakwenda mikoani na nini na huduma, huwa anachukua gari kwa watu ananiendesha. Nikamtumia namba, akawasiliana naye. Kesho yake akaniambia Mungu amenifanyia muujiza, nimepata milioni 20 nyingine. Hiyo hela sijaweza kutembea nayo ili niweke benki, ila iko nyumbani. Kama unaweza nikuelekeze uende nyumbani kwangu, binti akupe milioni 20 uongezee iwe 35, ukatafute gari. Nikamwambia hilo rahisi sana, nielekeze dakika hii sasa hivi. Swala kwa hiyo baada ya muda ndani ya siku hiyo nikarudi nyumbani naendesha gari ya milioni 35. Swali linalokuja, mtu akupe wewe milioni 35 kanunue gari kwa lipi? Yani kwa mfano, yani umefanya nini cha maana? Yani eh? Hata wale maawara huwa wanapewa vigari vinavyofanana nao. Atapewa kagari ka milioni 7 used, milioni 6, hawezi kupewa milioni 35. Nikapata gari ambalo limetumika ndio Japani, ila Tanzania halijaendeshwa kokote, namba niliweka mwenyewe. Hali ya mpya kabisa. Imetembea kilomita 12,000 tu. Nilichokuwa nasema, utukufu wa Mungu ukiwa juu yako unawalazimisha watu wakupe vitu. Unasema una kibali, watu wanaukataa, watu yani mimi sijui nina shida gani na mkosi gani. Mkosi ni kinyume cha utukufu. Utukufu wa Mungu ndo dawa ya mkosi. Na bahati nzuri umeona ya kwamba kumbe ukianza kuomba utukufu wa Mungu unang'arisha uso wako. Lakini cha pili akasema mavazi yake akafanyaje? Mavazi. Mavazi yanawakilisha tabia. Tabia. Kila mtu unayemwona kanisani baba anakusumbua kumchunga, sio muombaji. Kila mtu unasikia mama fulani kwa umbea, yani anatuchosha, analeta anasambaza maneno huyo mama, huyo mama aombi. Mtu yote akianza kuomba mavazi yake yanang'aa. Mavazi yanawakilisha tabia. Tabia. Mkristo asiyeomba, asiyeonekana kwenye maombi, asiyeonekana kwenye mikesha, asiyeonekana kwenye matukio yale ya lazima. Kama ni ibada ya Jumapili, tunajua ibada ya Jumapili inaanza rasmi kwa maombi, haianzi na praise, haianzi na utoaji, haianzi na neno. Hauwezi ukaniambia umekuja Jumapili ibadani, umefika saa 4 maombi yanaisha. Wewe hujaja ibadani, umekuja kwenye vipengele baadhi vya ibada. Niangalieni wachelewaji wote humu ndani. Mimi nikiwa nafundisha sinaga huruma. Kwa nini? Kwa sababu haya ndio amekufanya uwe maskini. Jaribu kufikiri, huwezi kuja kuomba saa moja la kwanza la maombi, utakuwaje na hela sasa? Kama nidhamu ndogo kama kuomba uwezi. Wenzako wana nidhamu ya kiwango cha juu. Mtu yuko tayari hadi achanwe mwili wake kwa viwembe. Chwa chwa chwa, damu inatoka. Chwa chwa. Wewe sasa utolewi hata damu. Ni kufungua tu mdomo, Baba ninakupenda, Baba asante kwa wema. Nayo uwezi. Wenzako wanamwaga damu, wenzako wanakatwa vidore ili watajirike. Wewe hata maombi ambayo ni mdomo tu uongee uwezi. Unaruhusiwa uombe ukitembea, ukiona umechoka kaa hata chini, lakini endelea kuomba. Uwezi. Unaruhusiwa ulale hata chini, uwezi. Alafu unasema iko siku yangu tu, iko siku. Haipo. Hiyo siku haipo na haitakuja kwewe. Yesu alipokuwa akiomba ndo mambo yalitokea, badiliko la uso, badiliko la mavazi. Mavazi yake akafanyaje? Tabia nyingi unazosema mimi niko hivi, mimi yani ka uongo kangu, Bwana nisaidie, ni kwa sababu uombi. Huo mdomo usioomba ndo mdomo utakaoongea uongo. Mdomo ukianza kuomba, maana yake ule ulimi hautaweza kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Itabidi uache uongo ili ubakize maombi, au itabidi uwe mwongo ili usiombe. Mwangalie mama mmoja jirani, mwambie wewe mambo yako tunayafahamu. Unasengenya watu alafu unasema kama sio hivyo Mungu atusamee. Mungu atusaidie.
Mungu awasaidie nini? Mpaka unasikia hatia ndani unasema Mungu atusaidie, ujue unachofanya ni ujinga. Mungu akusaidie nini? Akusaidie kusema uongo? Mungu akusaidie kufanya umbea na uzushi wa namna hiyo? Mungu akusaidie nini tena? Lakini jambo la tatu tunaliona hapa. Maandiko yanasema Petro na Yohana walipoamka, Petro akasema, Baba, Bwana tunaomba ruhusa. Tupe ruhusa tujenge vibanda vitatu. Sasa ukisikia neno vibanda, unaweza kufikiri ni vile vya maturubai na vya miti, ila kiuhalisia alikuwa anamaanisha tujenge nyumba tatu, nyumba tatu. Moja yako, moja ya Elia, moja ya Musa. Turuhusu. Akusema tufanye harambee, akusema tufanye changizo. Alisema Yesu, mimi nina akiba kangu niko tayari ukatoa nijenge. Alisema, nataka ruhusa. Akusema nimejadiliana na Yohana na maana yake kumbe Petro hela alikuwa nazo. Yesu aliwahi kusema mbweha wana pango, halafu ndege wanaviota, ila mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Yaani hana nyumba. Yesu ilikuwa ni popote kambi. Leo wanalala Getsemane, leo kesho hawana makazi. Yesu ni mchungaji wao, Yesu ni kiongozi wao, ila hana nyumba. Washirika uwezo wanao, ila akijaribu anasema Yesu mwenyewe kwa sababu hataki kujipendekeza kwao wala kuambia jamani mnijengee, wamekaa zao kimya. Utukufu wa Mungu ulipokuja juu ya Yesu, Petro alisema nina uwezo wa kujenga nyumba ngapi? Kumbe hawa washirika hela wanazo hawa baba. Utakapoendelea kuwaka kwenye maombi utashangaa. Hawa utashangaa eti wanawake wa mama 50 wamenunua gari, wa mama 50 wamejichanga miaka miwili kimya kimya bila taarifa, siku moja wanakusurprise na gari. Hawa hawana shida ya hela, wanasomeshaje watoto kama hawana hela? Hela wanayo, wanaona kuliko akupe wewe bora wasomeshe mtoto. Ukianza kuomba wanaanza kugawana hiyo hiyo ya mtoto, baada ya 600,000, acha mmoja acha hiyo ya mchungaji, 5 za mtoto. Watu hela wanazo, wanatoa kwenye misiba, hela wanazo. Wanatoa kwenye dharura. Mama yangu anaumwa, anatoa. Mdogo wangu amepata shida, paswa kumdhamini, anatoa. Hela watu wanazo, ni kwa Mungu tu watu hawatoi, na huko ni kwa sababu hatujaomba mpaka tuwalazimishe. Wanadamu ni wagumu, ili atoe mpaka lazima uso wako kwanza ung'ae. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako magari yapo. Mwambie tena nyumba zipo. Mwambie vitu vizuri vipo. Ila kwa kuwa uombi utaangukiwa na nyumba yako ile inayobomoka ile. Watoto wako wako kule mjini wanajenga za kwao, hawatakujengea wewe mpaka uanze kuomba. Ndugu zako wana uwezo wa kukupa mtaji, hawatakupa mpaka uanze kuomba. Bwana apewe sifa. Kuna mtu amekuja na ugonjwa wowote na anataka kupona. Hizi dakika 10 nizitumie hivi. Una ugonjwa wowote